Mwaka jana Rais Uhuru Kenyatta alibuni jopo kazi maalum la kushughulikia suala la maradhi ya kiakili. Hatua hiyo ilitokana na kesi kadhaa za hali iliyoripotiwa hasa katika mwaka jana ambapo ulioathiriwa na janga la COVID-19 lililosababisha sio tu maafa bali pia wengi kupoteza nafasi za ajira nchini. Huku serikali ikijaribu kukabiliana na suala hilo, makatibu wasimamizi wawili wameelezea changamoto zao za hali hiyo na kutarajia kuwa kuzungumza utawafaa wengi. Leila Mohamed na mengi zaidi.
I suffer from bipolar.
Kutangaza wazi hali ambayo wengi hubana kifuani ni hatua ambayo Rachel Shebesh anatarajia itawafaa. Anasema kwamba njia bora ya kukabiliana na hali hii ni kujitambua na kutafuta usaidizi.
Number one was to acknowledge it. And then number two was to go for help.
Katika jamii nyingi za Kiafrika, suala la maradhi ya kiakili hayazungumziwi, jambo ambalo wanaopigania mabadiliko katika jamii wanasema ni sharti ibadilike.
And a lot of people used to ask me, why is it that you're so passionate about mental health? So mine is numerous reasons, but the top of it all is because I experience post-traumatic stress disorder.
Kupitia jopo kazi ambalo lilibuniwa mwaka jana, Rais Uhuru Kenyatta ana matumaini kwamba wengi watajitokeza kutafuta usaidizi.
It almost took my life. I went into depression for a year plus, where I could not move, I could not communicate, and I could not do much.
Viongozi hao wawili wanawataka vijana kupata ushauri kutoka vituo vya afya vya umma ambavyo sasa vina wataalam mahsusi wa kukabiliana na maradhi ya kiakili. Leila Mohamed, NTV.